Tena toka tena hapa mwi longueur pince na mstari na yenye nafipita mwi ya 4 na déborde
Jinangu Fideline Mayange Mwinja. Tangu zamani nilikuwa tu na nia ya kujifunza, lakini mwaye ilikuwa kanakosekana. Viongozi wa Action Huruma nabashukuru sana tena sana, na nabaombea maisha marefu kwa Mungu. Mwendelee na hilo juu mmenisaidia sana. Depuis zamani ningejifunzaka me nikaikalaka kunyumba juu hakuna mwaye, lakini avec nyie nishaweza shona na mie peke naweza jifalia sasa mu maisha bila kuangalia kumutu mwingine. Merci sana.
Nilikuwa sijui ya kujifunza kushona, lakini Mungu akasaidia, mkaleta hii promotion tukaanza jifunza kushona. Tulikuwa na ile nia ya kujifunza mais tukakosa makuta. Mimi nasema merci juu Mungu awabariki kwa yote Mungu atufanyizia. Tushajua shona, kila kitu tushakijua, hatukuwa tujue. Nilikuwa somaka bazazi ya kupata mwaye njo nipate diplôme, nikabakia kunyumba hivi vikakuya njo nikakuya hapa nikaanza jifunza vya couture fasi kwenda enda siwezi kufa tena ubaskini, washanipatia akili ya kushona. Sasa ndamaliza formation mimi nezipenda na mie nifungula ngo atelier. Na bashukuru sana, Mungu awabariki na kwa nawaongezea.
Hii ni partie devant, kisha sasa tunakata hii, tuna décalquer juu tupate partie dos, kisha tunaacha na valeur ya itire.
Jinangu ni Rehema Nyamvura Alliance na niko hapa juu kujifunza formation ya coupe couture. Tulianza jifunza formation ya coupe couture depuis le 2 décembre 2024. Balitukamata tu kwa bure. Ndio nikapenda na mie ngizi bako waandika wanafunzi kubure na tushakosa makuta ya kutulipia coupe couture, njo nikakuya na Mungu amesaidia kwa leo mimi nafikia mwaini niveau niko ndani. Hii kazi itanisaidia hapa déjà mimi naanza préparer avenir yangu ya mbele.
Sa banafunzi wanakuya, tunaanziaka kwanza kupédaler. Bakishajua pédaler, tunabafundisha maparties za mashini na kisha tunadébuter sasa.
Napenda nisome andiko ambalo linatuambia hivi, inasema Waefeso sura 4 mstari wa 28, nasema aliyekuwa akiiba asiibe tena, bali aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake. Eske unaweza tia mikono yako yule kama uko naye, kisha uulize mikono yako hii question, useme, uiulize hivi, mikono yangu najua fanya nini? Ile exercice mimi naipenda kuifanya na kila mtu. Juu upate kitu ya kumsaidia mtu mwenyeko maskini, lazima mikono yako imettre en action. Ha, mikono yako lazima inaanza kufanya kitu. Wakati unakuya kwa hii centre, déjà ujue kama ni délivrance yako ya maisha yako wewe peke. 2022 tulienda hubiri hapa ku Don Bosco, kukaa ya Don Bosco na kupana msaada kwa wakimbizi, tukasema tunaweza kuwasaidia. Ile yenye tulifanya inaitwa processus ya reconstruction. Mtu akisha kuwa amepitia vitu ya mingi, kuna kwaka étape yenye mtu anaingia kamo ya kusema ndiyo nilishaelewa hivi vilinipata, lakini lazima maisha iendelee. Na namna gani ndaendelesha maisha? Ndio maana tulifanya hii centre kwamba tuweze kuwapatia vyombo vyenye vinastahili kwa kukia relancer maisha yabo kule. Kama mtu atarudiaka, arudie sio vile alikuyaka Goma, arudie iko équipé, na kisha arudie iko équipé, anayua atafalia communauté yake na atajifalia ye peke.
Jinangu Maombi Buzukira Devote. Tulikuyaka huku, tulitoka Kibumba na tuko wakimbizi, na sijue gisi hii formation tunaweza ipata. Wenzangu wakimbizi walikuyaka hapa.
Bebamemaliza bakakia tuinformer muka na sie njo tukakuya hapa. Sa mi namaliza formation ndafungula yangu atelier nitafute na wengine na mimi naweza saidia wanajua kazi yenye mi najua.
Huyu dada amemontre comment kitu inaitwa détermination inamaanisha. Vita ilianza hapa na yeye na bote walikimbia, kila mtu alienda nafasi yake, na Maombi alirudi akasema, mie lazima nimalize. Voilà ce qu'on appelle détermination kwa mtu. Ile qualité dada haiko ba mingi biko nayo. Mshukuru Mungu juu ya hii. Na niko na fierté na wewe, regarde ce vyenye unaweza fanya. Msimwa, angalia tu wewe peke vyenye unaweza fanya. Unaweza kujiona. Regarde toi-même, no? Dad, simama tuone. Ye peke ndio alishona vile. Regarde toi-même. Niko nasema français ya nguvu. Hein? Regarde toi-même. Hii ndio neno la Mungu tunamaliza somo, inasema tumika sasa kwa mikono yako. Hivi saa hii tungiangalia mikono yetu tena hivi. Unaweza inua mikono yako. Ulize mikono yako, lakini mikono yangu. Unajua fa nini? Certificat yako ile. Uende anza maisha na ile. Tunaiombea baraka, uende anza maisha na ile. Sawa? Nzuri sana. Okay, Mungu akutendee mema. Bwana. Na hii uende anza maisha na ile, uende anza fanya kazi. Bwana. Na uende anza fanya kazi na Mungu akubariki sana.
Aujourd'hui, je suis dans la joie pour vous présenter mon témoignage.
Yes.
Malgré les peines et les orages, Yesu akokisi na
Hii kazi inasaidia.
Bwana Mungu, kwa jina la Yesu. Imekuwa wakati mzuri tumekuwa nayo, wakati ya baraka, wakati ya neema ambayo umetupatia. Na Mungu, tunakushukuru kwa hao ambao wamemaliza programu hii na vyote wamejifunza.
Nakanisi ntango nazalaki na pasi, Masiya alobaki na ngai nabanga te, azali na ngai yo.
Ninawaombea
Aujourd'hui je suis dans la